Maana movie yangu mimi inaangaliwa worldwide. Mimi na wateja kila mahali, Japan, Marekani, wanawatumia kwa internet. Wanawatumia. Kwa hiyo ina maana tunaeneza lugha ya Kiswahili duniani. Maana mimi hapa nilivyo kwa umaarufu wangu. Hebu niambie mimi na mashabiki wangapi duniani? Hebu guess kama mtazamaji.
Kwa mimi na gesi una mashabiki wengi sana.
Kama ngapi? Mkadiria. Unafika milioni ngapi?
Ni zaidi ya milioni na sehemu.
Basi kama ni zaidi ya milioni 2-3, ina maana mimi sina tofauti na msanii mwingine kama Diamond, kama kina Alikiba, ina maana kama wasanii hao, sababu nina mashabiki. Sasa shida ni kwamba siwezi kuwakusanya kwa wakati mmoja kama wasanii wanavyofanya, na siwezi kuwatumia kwa wakati mmoja. Hiyo ndo issue inakuwa bubu kwetu. Kwa mfano kama Diamond akitaka kutoa nyimbo sasa hivi, anajua nikienda kwenye mtandao wangu, kwenye sijui nini, nikiandika hivi nyimbo mpya inatoka tarehe fulani, saa fulani, wateja wake wote wanakusanyika sehemu moja ku download ile nyimbo na viewers wanakuwa wengi, kwa hiyo anajipatia pesa nyingi sana. Ndio maana unaona wasanii siku hizi hawaendi kwenye ma concept. Wanakula hela za viewers tu, wanahangaika ni hivyo.
Hii Simba itakuja kutuua jamani. Hivi viongozi wanaona kama sisi kama tunateseka? Vipi ningepigana msikitini pale? Si ungekuwa na maandishi habari tayari kama waumini wapigana msikitini? Eh?
Kichwa cha habari.
Yaani ilikuwa imebakia kidogo, yaani Mungu kama kunipenda nipenda sitafanya tena. Yaani
Zenu hapa sijafunga, lakini siku ya kufungua Waislamu nitakuwa na ninyi kwenye pilao.
Thubutu. Hawezi. Wewe huwezi bwana.
Zenu hapa sijafunga, lakini siku ya kufungua Waislamu nitakuwa na ninyi kwenye pilao.
Thubutu. Hawezi. Wewe huwezi bwana.